Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare hapo chini, au sio guys? Anyway, so nilifanya ile video ambayo nilikuwa naongelea nauli ni bei gani kutoka Tanzania kwenda Poland, na mlikuwa mmeiomba sana hiyo video kujua nauli. Watu wengi mlikuwa mnataka kujua nauli za kutoka Tanzania kwenda Poland ni bei gani. Yes guys, so nikawa nimefanya ile video na nikawa nimeongea kwa nini nakuwa vigumu kusema moja kwa moja nauli kutoka sehemu fulani mpaka kwenda sehemu fulani ni kiasi gani, nikatoa na sababu. So baada ya kufanya ile video, watu wengi mka comment pia mnataka kujua nauli za kutoka Tanzania kwenda Canada bei gani. Yes guys, anyway, nikawa promise kwamba nitafanya hiyo video, lakini sasa leo hii nimeona niwafanyie hiyo video. Lakini basi kabla sijaendelea mbele, ndio lazima nirudie tena neno lile lile ambalo nimelisema kwenye ile video nyingine. Kama mtu hajaweza kuangalia, basi nitaweka link hapo chini ile video uweze kuangalia kama unataka kwenda kuja nchi za Ulaya. Lakini kwa wale wanataka kwenda Canada, basi hakikisha unakaa hapo hapo unasikiza video mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua nauli ni bei gani kutoka Tanzania kwenda Canada. Yes guys, lakini nisiende mwanzo kwamba kama unataka kujua nauli ya kwenda sehemu ni lazima kuna vitu zingatie. Kitu cha kwanza lazima ujue unakwenda mji gani. Kwa sababu Canada kama Canada ni kubwa kama Tanzania. Mfano huwezi ukajua unataka kwenda Arusha, huwezi kusema tu nauli kwenda Arusha bei, kwenda Tanzania bei gani. Lazima ujue Tanzania unaenda mkoa gani. Ndio hivyo hivyo sawa na Canada, ndio hivyo hivyo sawa na nchi nyingine au nyinginezo. Yes guys, so ni lazima ujue Canada unaenda mkoa gani, na kuna miji mbalimbali. So kwa mimi leo nitaangalia mji mkuu wa Canada ni upi, ambao unaitwa Ottawa. Ottawa ndio mji mkuu kabisa wa Canada. Kwa hiyo nitaangalia nauli zetu kutoka Tanzania kwenda Ottawa ni bei gani, mji mkuu wa Canada. Kwa sababu nafanya hivyo kwamba mtu angalau upate picha ni bei gani, kwa sababu ukishatoka Tanzania ukishafika Canada, kama unaenda mji wowote ule pengine itakuwa bei ni rahisi, kwa sababu itakuwa ni usafiri wa ndani. Lakini ninachojaribu tu kusaidia ni wewe kuweza kukuletea gharama za kutoka Tanzania kufika Canada kwenye mji mkuu. Kwa hiyo kama unafika Canada, kama unaenda mji mwingine sasa kutoka Canada pale, kama utachukua basi au kama utachukua train au usafiri wowote ule, hiyo itakuwa rahisi ukishafika huko uendako. Lakini kwa mimi nitakuletea tu bei ya kutoka Tanzania kwenda Canada. Yes guys. Lakini kabla sijaendelea, kitu cha pili nilichosema kwamba ukishajua mji gani unaenda, lazima ujue unaenda tarehe gani. Kama mtu utabook, kama unataka kwenda kusafiri mwezi ujao, ukabook tiketi mwezi ujao, ukasubiri mpaka mwezi ujao, gharama itakuwa kubwa. Na hii si tu kwa Canada, hii kwa nchi yoyote ile unataka kusafiri nje ya Afrika au nje ya Tanzania. Book tiketi yako mapema. Kadri unavyowahi kubook hizi tiketi za ndege, tiketi yote ya ndege book mapema, gharama inakuwa bei rahisi sana. Lakini kitu cha tatu, msimu. Msimu gani unataka kusafiri? Kama wewe hauna ulazima wa kusafiri haraka, basi yani unataka tu kusafiri mwenyewe labda tu kwa utalii au nini, jitahidi kuangalia zile tarehe au zile au misimu ambayo haina watu wengi hiyo nchi. Unaona? Kwa sababu kama kipindi cha summer time shule nyingi zinakuwa zimefungwa watoto, kwa hiyo hata gharama za ndege zinakuwa bei juu, kwa sababu watoto ndio wote ndio wanasafiri na wazazi wao kwenda holidays. Watu pia wanachukua malikizo makazini kwao kusafiri, kwa gharama zinakuwa juu sana. Au kipindi cha sikukuu, zikwepe sana sikukuu unapotaka kusafiri, mfano Christmas, mfano sijui Pasaka. Hii misimu pia inakuwa na gharama kwa sababu kila mtu ndio anachukua likizo aende akasherekee na familia yake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya point. Baada ya kusema hayo, basi twende moja kwa moja guys tukaangalie bei za Canada ni bei gani, nauli za Canada kutoka guys. Lakini kwenye video ya leo kuna kitu kimoja nataka niongezee. Kuna watu wanachanganya. Kuna watu wanachanganya. Kuna ndugu zangu ramani haipo kabisa kichwani. Yaani kuna watu ukimwambia Canada, ukimwambia Marekani, ukimwambia Ulaya, yeye anajua yote ni Ulaya. Yaani Marekani, Ulaya, Canada, zote yeye kwake ni Ulaya tu, au zote kwake ni Marekani. Jamani, jaribuni kuangalia ramani, Marekani sio Ulaya na Canada haipo Ulaya. Canada haihusiki kwa namna yoyote na Ulaya. Yaani Canada ni dunia nyingine kabisa na Ulaya, na Marekani ni dunia nyingine kabisa na Ulaya. Yaani ipo ni si nielezaje jamani, tuangalie tu kwenye ramani. Ila nachoweza kusema tu wale mnaokuja kwangu mnaniambia Mafranjo, mimi nataka nije Poland afu niende Canada. Yaani mkizania kwamba kuna uhusiano kati ya Poland na Ulaya na Canada, au uhusiano kati ya Ulaya na Canada, hamna uhusiano. Ila Canada ina uhusiano na Marekani kwa sababu Canada iko Iko upande mmoja na Marekani. Ukifika Marekani unaweza ukaenda hata na basi kwenda Canada. Naona, lakini huwezi kutoka Ulaya ukaenda na basi kwenda Canada au kwenda Marekani, haiwezekani, ni mabara tofauti. So nadhani hiyo point itawasaidia. Yes, twende basi tukaangalie nauli zetu ni bei gani kutoka Tanzania kwenda Canada.
Yes guys, twende basi tukaangalie moja kwa moja bei ya ndege kama nilivyosema kutokea Tanzania kuelekea Canada. So leo nitaangalia kupitia kampuni ya KLM. Kama mnavyoona hapo, ukiandika tu KLM itakuja, alafu naenda kwenye website yao moja kwa moja. Siku zote ukinunua tiketi kwenye kampuni yenyewe ya ndege inakuwa bei ndogo kidogo kuliko kununua kwenye makampuni mengine. Yes guys, so twende tuka hivyo nimesha bonyeza. Nataka nipate option ya kuandika mji gani, maanake hapa inaniletea tarehe moja kwa moja wakati bado sijachagua kutoka wapi. Yes guys, so hiyo ndio website kama mnavyoiona. Kwa hiyo tutachagua kwenda na kurudi kama mnavyoona, hin Look Flug. Alafu hapa kwa niangalie kama naweza nikabadilisha lugha, naona haiwezekani kubadilisha lugha. Anyway, kutoka wapi? Kutoka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam Tanzania, Julius Kambarage Nyerere Airport kuelekea, tutachagua mji mkuu wa Canada ambao ni Ottawa. Yes guys, Ottawa. Kwa sababu imegoma kuja, tuende basi tukaanzie kwanza Canada. Kuna Toronto, kuna Quebec, kuna Ottawa. Mji mkuu wa Canada ni Ottawa. So tutaenda kuchagua Ottawa, kisha tutaenda kuweka tarehe zetu za kwenda. Tutaweka, tuangalie mwezi ambao hauna safari nyingi, huu Novemba, huu mwezi huu mwishoni. Alafu kurudi tu, okay, tufanye maximum kurudi baada ya miezi mitatu. So wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, February mwishoni. Yes guys, so tutaenda kutafuta ndege moja kwa moja. Ndege kama mnavyoona hapa, kuna hii hapa, kuna ndege nyingi kama mnaona, kuna hii ya kwenda peke yake, kuna euro 800, kuna euro 900, kuna euro 780, kuna euro 897. Ndio maana kama nilivyosema guys kwamba ni muhimu kujua unasafiri muda gani, saa ngapi, kwa sababu muda mdogo tu ukitofautiana bei na yenyewe inatofautiana. Anyway guys, so kwa sababu ukiangalia hapa juu unaona kuna bei zaidi cheap, bei rahisi zaidi kuliko hii tarehe tuliyochagua sisi. Kwa hiyo tunarudisha siku moja nyuma ili tupate hii bei ndogo ambayo ni euro 600. Alafu ndo tuangalie option zake. Yes guys, kwa hiyo tunaona hapa kuna hii hapa euro 600. Hii ndio bei rahisi kabisa, tunaichagua. Hapa tuna kwenye euro 600 pia kuna machaguo mengi kwenye ndege hiyo hiyo. Kuna kutokana na kilo na priority tunazotaka, so tutachagua sisi hii ya bei ndogo kabisa euro 600. So tumeshachagua ndege yetu ya kwenda kutoka Tanzania kwenda Canada, tumeshachagua. Sasa tunachagua ndege ya kutoka Canada kurudi Tanzania. Yes, tunachagua kuna euro 668 na kuna euro 700. So chukua moja kwa moja bei ndogo kuliko zote. Ya ambayo 600. Kwa hiyo hapo kama mnavyoona tumeshapata jumla ya bei ya ndege. Ndege ya kwanza ambayo ni ya kwenda kutoka Tanzania kwenda Canada euro 662, alafu ya kurudi ni euro 667. Kwa hiyo kama unavyoona jumla ya tiketi ya kutoka Tanzania kwenda Canada kwenda na kurudi ni euro 1330, lakini kwenda peke yake kuna hiyo kama euro 666. Nasema kama kwa sababu kama mlivyoona pale kuna utofauti wa tarehe. So unaenda kuangalia hii bei, hii euro 1330 ni bei gani? Ngoja nikaangalie. Nataka nitoke euro 1330 hiyo ilikuwa. Natoka kabisa tukaangalie hiyo euro 1000, maana yake watu mtakuja kwa hiyo hiyo euro 1330 Mama Franjo ndio bei gani?
Najua mtakuja. Badala mtu uende tu Google kama hivyo, unaenda Google unahangaika euro 1330 euro to T shillings, Tanzania shillings inakuja. Mbona imekuja, nimekosea kuandika. Can be. Yes guys, so tunaenda kuconvert hizi euro 1300 kwenda convert kwenda kwenye shillings. 1300 euro convert to T shillings. Tuone inakuja bei gani. Tuone itakuja bei gani. Ya, imeshakuja hapo. Kwa hiyo imekuja ni 1000. Umeona yani inavyokuwa rahisi convert, lakini mtu anashangaa, mtu anashindwa kuconvert. Inakuja 3,015,000. Yes guys, kwa hiyo kwenda na kurudi ndo kama hiyo 3,015,000, lakini kwa njia moja kama kuchagua kwenda tu peke yake bila kurudi inaweza kawa kwa nusu kama hiyo, kama milioni 1.5. Yes guys, kwa hiyo ndio nauli kutoka Tanzania kwenda Canada. Almost inafanana na ile ya kutoka Tanzania kuja Ulaya. Hazitofautiani sana, ndio maana nikasema okay, acha nifanye makadirio. Yes guys, kwa hiyo hiyo ndio bei ya kutoka Tanzania kwenda Canada. Natumai basi wale wenye maswali yote kuhusiana na Canada, bei gani, bei gani, leo nimeweza kuwajuza. Anyway, so kama una swali lingine basi comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare, au sio guys? Mpaka next time, bye bye.